Niwashukuru sana watu wa Makambako. Niwaahidi kitu kimoja kizuri, ndani ya mwezi mmoja ujao Yanga itakuwa tayari ishakuwa bingwa wa taifa hili kwa mara 28. Hilo na atakayezuia Yanga isiwe bingwa ni mmoja tu, Mungu peke yake. Hakuna binadamu. Na kwa kuwa Mungu ni mtenda haki, hawezi kutuzuia sisi kwa mabingwa, kwa sababu anajua tumempigania taji kwa jasho jingi. Mungu anapenda watu wanaotoka jasho kwa ajili ya jambo jema ambalo tumelipigania kwa siku zote. Kwa hiyo inshallah tuna mechi tunacheza tarehe 20 Dar es Salaam. Inshallah tutashinda. Tuna mechi nyingine na Biashara tarehe 23 ya ligi Mwanza. Alafu tarehe 28 tunataka tufute, sio tupunguze, tufute midomo midomo nchini. Kwa hiyo dhamira yetu ni kushinda vikombe viwili vya Azam Federation, lakini kubwa kuchukua ubingwa wetu wa ligi kuu. Na baada ya hapo tutaanza michakato mingine ndani ya klabu. Sasa niwaombe watu wa Makambako na Njombe, mmenipokea kwa wingi, mapokezi yalikuwa makubwa sana, lakini mapokezi haya myafanye kwa vitendo kwa ajili ya kujiandikisha katika daftari letu la wanachama wa kidijitali wa Yanga.
Imeisha hiyo mheshimiwa.
Hiyo kwangu ina maana kubwa kuliko mapokezi mlionipa. Mwana Yanga halisi ni lazima ujisajili kuwa mwanachama wa klabu. Huyo ndo mwana Yanga. Nawaomba sana, mmenipa heshima ambayo sijawahi kuipata mahali pengine Tanzania. Sasa heshima hiyo hiyo naiomba viongozi na wananchi mliopo hapa muifanye kwa kujisajili kuwa wanachama kwa mfumo wa kidijitali. Lakini soon tutaanza usajili wa washabiki kidijitali.